Nakushukuru kwa matoleo haya na watoto wako na wakabidhi kwako katika jina la Yesu, amen. Naomba usimame, sitaendelea na vingine kwa sababu ya muda, lakini nataka niombe maombi, kila mtu aguswe na ujumbe wa leo, kila mtu atendewe kwa ujumbe wa leo. Sema amen, sema amen. Umejiandaa? Kabla tujapisha ibada ya pili, hebu inua mikono yako juu. Mikono hii ni ishara ya kusarenda kwamba Mungu, niko tayari, na Mungu nijaze nguvu, niko tayari, na unitumie, niko tayari. Haleluya! Hebu sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako. Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako, habari ya mwanapunda na punda wake kufunguliwa, kanisa la Yerusalemu. Mimi nikiwa kama mwanapunda na mama akiwa ni Yerusalemu, anayezaa watumishi, anayezaa watu mbalimbali, katika jina la Yesu. Ee Bwana, na unifungue leo, na unifungue leo, na unifungue leo, na unifungue leo. Niko tayari kukutumikia. Napokea utayari wangu, napokea utayari wangu. Ee Bwana, nifinyange, nifanye kama upendavyo. Niko tayari kuhubiri, niko tayari kuimba, niko tayari kufanya chochote, kutoa, kushiriki ibada. Utayari e Bwana, nifungue leo ninapochukua hatua hii na maelekezo haya. E Bwana, amsha kufunga ndani yangu, amsha kuomba ndani yangu, amsha kukesha ndani yangu, amsha tena ndani yangu katika damu ya Yesu. Hebu jifungulie vifungo vilivyokushika, fungua kwa miguu, fungua kwa shingo, fungua vifungo vile nami ninavyomtamkia kufunguliwa. Kila kilichofungwa, watu waliofungwa wasikujia, huduma iliyofungwa, kazi iliyofungwa. Kabla kazi haijafungwa ni wewe umefungwa. Kwa hiyo kilichofungwa ndani yako sio kazi peke yake, ni wewe umefungwa. Rihika mahasaka raba koshi yamantara haka shihamanda yakatama saka rabo. Natamka kufunguliwa, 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 na kutamkia kufunguliwa, na kutamkia kufunguliwa, na kutamkia kufunguliwa katika jina la Yesu. Sawa sawa na utayari wako, pokea nguvu ya Mungu ya kufungua maisha yako. Kataa roho inayokuzuia kutumika, kuomba, kufunga, kufanya ibada. Kataa roho inayokuzuia kumtumikia aliye hai kwa damu ya Yesu. Riha manto raha bakosia ya makara babo koria mabobo saya mabosa maisha ya rerebosa kwa jina la Yesu. Ninasikia ufunuo, nasikia ufunuo. Naomba viti saba hapa. Nasikia ufunuo, na hii iwe ukamilifu. Napokuwa nikihitimisha ibada hii, vigeuke kwa hivi. Kwa kihitimisha ibada hii, ninawafungua katika namba 7 ya ukamilifu wa Mungu. Namba 7 ya ukamilifu wa Mungu. Watakuja watu saba saba hapa. Na nimesikia hili, sikia na uamini haya. Wakati Petro anaenda kwa yule kiwete, akamtamkia, Matendo ya Mitume 3, akamshika mkono akamwinua, vifungo vikamwanguka. Unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo leo utakaa kwenye kiti, mimi ndo nitakuinua. Nikishika mkono wako na kuinua, vifungo vilivyokushika vinakuachia. Waanza watu saba saba hapa. Nikishakufungua unainuka, unaacha wengine.
Haleluya. Utakaa, mimi nitakuinua. Matendo ya Mitume, naomba nisome kwa sababu nimekuja hapa nilisome kwanza neno la ufunuo la majira ya wakati wa haraka. Matendo ya Mitume ile sura ya 5. Anasema Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka na watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akawaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka, na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akisema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Akamshika mkono wa kuume, sema akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akaenda akirukaruka na kumsifu Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kutamkia kwa jina la Yesu, ile miguu na utayari wako uliokuwa umefungwa, vitu vyote vya kiroho vimefungwa ndani yako, ukashindwa kuwa tayari, na kuinua na kufungua katika jina la Yesu. Uwe huru kuanzia leo katika damu ya Yesu Kristo. Kila kifungo kilichokuwa kimewekwa ndani ya maisha yako katika jina la Yesu, natamka kukufungua kwa jina la Yesu. Kila kamba zimekatika leo, endelea kuomba huko katika jina la Yesu na kutamkia kila kifungo kilichosimama kukufunga kwa mambo ya Mungu, nimetamka kufungua na vifungo vya miguu kuachie leo, uwe huru kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu na kutamkia kila kifungo cha mguu, kila nguvu iliyokufunga ikazuia wewe kumtumikia Mungu, nimekufungua leo ukatumike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu, kila kifungo cha utumishi kilichofunga maisha yako, natamka leo kukufungua katika jina la Yesu, ufunguliwe katika jina la Yesu. Kila kifungo kilichofunga maisha yako na utayari wako, nimetamka leo kukufungua kwa jina la Yesu, uwe huru kumtumikia Mungu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nainua na kutamkia leo kila kifungo kilichokufunga kihuduma na kutamkia kufunguliwa, ufunguliwe, maana Bwana anaja nawe ukamtumikie kwa uhuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kutamkia kila kifungo kwa namba hii ya ukamilifu, kila kifungo kilichofunga maisha yako kinachozuia usitumike kwa mambo ya kiroho, na kufungua leo na kuinua, funguka katika jina la Yesu. Rehima kosi hamanda rabo kosi lehete masakara babo lihika paya sete rere boko saya nirema antonia mando liaba bobo saya. Binti nisikia, ukasimame ukamtumikie Mungu. Simama ukamtumikie Mungu. Simama ukamtumikie Mungu. Narudia tena, simama ukamtumikie Mungu. Hautamalizana na vita ulivyonavyo kama hutaenda kumtumikia Mungu. Simama ukamtumikie Mungu katika jina la Yesu. Na kutamkia leo kukufungua na kila kilichofunga maisha yako kikuachilia kama Bwana alivyoniambia, nimekufungua sasa, na uende, Bwana anaja na wewe ukamtumikie katika jina la Yesu. Natamka sasa kila kifungo kilichofunga maisha yako kwenye eneo la kiroho na huduma katika jina la Yesu, nimekuinua leo, funguka. Bwana anaja nawe ukamtumikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kifungo kinachofunga maisha yako kiroho na kihuduma katika jina la Yesu, natamka leo kukuinua kwa jina la Yesu, enenda ukamtumikie Bwana na aja na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kifungo kilichofunga maisha yako kinachokuzuia katika jina la Yesu, kuanzia leo nimekufungua kiroho na kiutumishi katika jina la Yesu wa Nazareti. Nimekufungua, Ile vita ya kitumishi iliyokaa kwako leo, natamka kila kifungo kilichofunga maisha yako kikuachilie, na roho ya mauti inayofuatilia maisha yako ikuachilie na kufungua leo kwa jina la Yesu, ukamtumikie Bwana kwa uhuru, maana Bwana ana haja na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kutamkia kila kifungo kilichofunga maisha yako ili usitumike leo, na kufungua, na vita yote vimeshindwa katika jina la Yesu. Unapokuinua umefunguliwa kwa ajili ya Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu natamka kila kifungo kinachozuia maisha yako ili usitumike kwa Bwana, na kutamka leo kukufungua kwa jina la Yesu. Inuka na vifungo vyote vikuachie na ukamtumikie Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kifungo kilichofunga maisha yako kinyume katika jina la Yesu natamka kukufungua kiroho, kihuduma katika jina la Yesu. Funguka kila eneo lilofungwa na Bwana na haja nawe ukamtumikia katika jina la Yesu. Kila kifungo kilichofungwa nimetumwa kukufungua na kufungua leo katika jina la Yesu. Funguka leo ukamtumikia Bwana kwa uhuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kifungo kilichoshika maisha yako na kutamkia leo kukufungua katika jina la Yesu. Funguka, Bwana ana haja nawe ukamtumikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kutamkia kukufungua katika kila kifungo kilichofunga maisha yako na kutamkia ufunguliwe kuanzia leo, usifungwe tena katika jina la Yesu. Inuka, Bwana ana haja na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kifungo kiwete wa kiroho natamka kufungua katika jina la Yesu. Bwana ana haja na wewe, funguka uinuke, Bwana akakutumia kwa utukufu wake. Rihi haba kashahaba lihina makasihi liba kosha lehete makashiha makarapa kosa lihiti liamantora kasikiti reha manto reha bakoshia lihikitia manto reha bakoshia lere mantarama koshe terebo lihikatama sakarama bosa lere mantaraha kushikiti lia babosa nderemas lehekete lihikitia manda lihikitia babo. Simama hapa, simama hapa, simama hapa. Rihi mando robo. Utumishi ulioachiliwa, uliofungwa, leo natamka kukufungua. Tumishe te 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 re te te masa te rihi ta te mase lehe te makashi lihikitia ma rihi bashete lihikitia manda lehete te masaka rapo lihikitia manto rapa posa lihi makoshe te makosa tara babo. Utumishi, huduma ya watoto naifungua ndani. Huduma ya watoto iliyokufa naifungua ndani kwa jina la Yesu. Huduma ya watoto iliyokufa ndani yako naifufua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Bwana akakuinua viwango vingine, na kama nilivyokuinua Bwana akakutumia kwa utukufu wake, na nguvu zake zitembee na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru, kamtumikie Bwana. Ombeni uonane na huyu Rihamasheterebosaya. Kwa jina la Yesu nimeshika mkono huu nikitamka kila kilichofungwa kwa maisha yako na kutamkia kukufungua kwa jina la Yesu na kukuinua kuanzia leo. Milango yako na maisha yako yamefunguliwa katika jina la Yesu. Natamka kila kifungo kilichofunga maisha yako, nimetumwa kuja kukufungua, nami nakufungua kwa jina la Yesu, ukamtumikie Mungu kwa uhuru katika jina la Yesu. Natamka kila kifungo kilichoshika maisha yako leo napokuinua, nimekufungua katika jina la Yesu, ukamtumikie Mungu kwa uhuru katika maisha yako. Rihamakoshihi makoshi lehekete leheta makoshiha mando lihikitia mando rapa poshetere bobosaya. Kila kifungo kilichoshika maisha yako, kilichokufanya usitumike, kwa jina la Yesu nataka kufungua kwa jina la Yesu. Napokuinua na kufungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana ana haja na wewe akakutumia kwa utukufu wake katika jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, huna nafasi kwa huyu binti, huna Binti, napiga mashambulizi, mitego, vifungo, toka, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, mwachie. Rihi mako shika baba lehe kete masokori ya baba lehe kamaso lahaka tema soko rehiki ya mando robosa lehika pali ya soko robo. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Bwana akakutumia kwa utukufu wake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu. Uwe huru, uwe huru, uwe huru, na kuachia uhuru, na kuachia. Elekeza mkono hapa, elekeza mkono hapa. Riha makoshi, liha katamasi, liha katamasaya, riha makoshaya. Kwa damu ya Yesu funguka, funguka, funguka. Mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yako katika jina la Yesu. Nakutamkia kukufungua leo. Yeyote aliyefunga maisha yako kwa matamshi, kwa namna yoyote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninapokuinua nimekufungua. Tembea kwa ushindi. Bwana ana haja nawe ukamtumikia katika jina la Yesu Kristo. Natamka kukufungua miguu yako, mikono yako, hali yako ya kiroho na utayari wako ufunguliwe. Nimekufungua katika jina la Yesu. Enenda ukamtumikia Mungu na kumsifu katika jina la Yesu. Natamka kukufungua kila kikwazo chote cha kiroho, ninakufungua leo kwa jina la Yesu, uwe huru na ukamtumikia Mungu wako kwa uhuru katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Nimeshika mkono wako, natamka kila kifungo rihima kasihema lihika haba koshianda liyama ntora hakatia lihina rebo kasamanterebo lihikiti yama kosherebo liyata maya kasikarababo lihimako rehe bato senerebo kasandarabo lihikiki yama ndoro bobo saya. Kwa jina la Yesu, kama ambavyo nakuinua, uinuliwe, ufunguliwe leo, uwe huru ukamtumikia Mungu katika jina la Yesu. Bwana ana haja na wewe, kaimbe kwaya katika jina la Yesu. Natamka sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila kifungo kinachofunga huduma na utumishi wako, kwa mamlaka niliyopewa, ninapokuinua nimekufungua na kutoa kwa jina la Yesu. Funguka na uwe huru ukamtumikie Bwana kwa uhuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka niliposhika mkono huo, kila kilichofunga maisha yako nakutamkia leo, napokuinua nimekufungua kwa jina la Yesu, ukamtumikie Bwana, maana Bwana ana haja na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kutamkia leo kukufungua vifungo vya shingo yako na kufungua kwa jina la Yesu. Kuanzia leo na kuinua mahali ulipolazwa kama kiwete, kwa jina la Yesu inuka ukamtumikie Bwana. Bwana ana haja nawe, enenda ukatumike kwa nguvu katika jina la Yesu. Natamka leo kushika mkono huo na kufungua kwa jina la Yesu. Natamka kila kifungo kilichofunga maisha yako kikuachilia kwa jina la Yesu na kuinua sasa, funguka ukamtumikie Mungu aliye hai. Mafuta ya Mungu yawe juu yako katika jina la Yesu. Natamka leo kuondoa kila kifungo kinachofunga maisha yako si utumike. Kuanzia sasa na kufungua, enenda ukamtumikie Bwana. Bwana ana haja na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kutamkia kufungua kwenye vifungo vyote katika jina la Yesu. Inuka sasa ukamtumikie Bwana. Bwana akutie mafuta na kuwezesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo natamka leo kukufungua kwenye vifungo vinavyozuia utumishi wako. Funguka leo kwa jina la Yesu, enenda ukamtumikie Bwana. Bwana ana haja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Rihi habashehebo lehenta masokori ya babo lihikitia mando lahakatema sakarabo. Ninyi mliokamata nafsi yake, mliofunga maisha yake, leo kwa mamlaka niliyopewa natamka kukufungua kwa jina la Yesu.
Napokuinua, nimekuinua, nimekufungua kwa jina la Yesu. Misheterebokosaya na kutamkia kufunguliwa. Mishi hamantorobo, inua mikono yako. Rakatema sakarabobosi lakatema sakarabobosaya. Mliofunga nafsi yake, mliofunga nafsi yake, mliofunga nafsi yake, mliofunga utumishi wake mliouona, na piga, piga kila madhabahu, piga kila ufalme wa giza, piga, achia. Ndio, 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 funguka, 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 funguka. Elekeza mkono hapa. Funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu na kufungua. Rike imakoshi ribakosha geuka, geuka. Mashotona sikiribo lemesha tema saka. Naona akiwa amefungwa mikono na miguu. Naona akiwa amefungwa mikono na miguu kiasi kwamba kama hawezi kutoa mikono, hawezi kutoa miguu pia. Na kwa sababu hiyo nguvu ya kumpenda Mungu imepungua, moto wake wa kutumika umepungua. Sasa anaenda sasa, bora aende. Kuna shambulio, wazazi wake mjitahidi kumkomboa huyu mtoto, simuoni vizuri sana, simuoni vizuri sana. Komboeni huyu mtoto ili akae kwenye nafasi atumike, asije akatumika kwingine na mkaja mkalaumu. Inua mikono. Naomba kanisa, elekeza mikono hapa. Ninakutamkia, ninakutamkia waliofunga nafsi, ndio naona moto wa Mungu, naona moto wa Mungu, naona moto wa Mungu. Ukikata hizo kamba, ukikata hizo kamba, ukikata hizo kamba, ukikata hizo kamba, na kata, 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 kata kwa damu ya Yesu. Na kata hizo kamba za mikono, na kata hizo kamba za miguu, na piga toka kwenye maisha yake, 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 na kufungua miguu yako ya utayari, mikono yako ya utayari kwa damu ya Yesu. Funguka, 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 funguka. Sema funguka, sema funguka, sema funguka, sema funguka, sema funguka, sema funguka kwa damu ya Yesu. Uwe huru kwa damu ya Yesu. Na kutamkia mafuta ya utumishi ndani yako. Tafuta muda ndio niombe. Shapea sika isikarabo. Uliishia wapi? Uliishia wapi? Katika jina la Yesu na kutamkia kufunguliwa. Mama wa mtoto, Mungu amekupa mtumishi nyumbani kwako. Naona mtumishi akihubiri kwenye majukwaa. Mungu amekupa mtumishi. Lea hiki kipawa. Kuna nguvu ya kitumishi, ilee, itie moyo. Atakuwa mtu wa shuhuda sana. Kwa jina la Yesu na kutamkia kufunguliwa. Kama ninavyokuinua, umefunguliwa katika damu ya Yesu.
Kamtumikia Mungu kwa uhuru. Amen. Tanifuata kwa maelekezo. Katika jina la Yesu Kristo na kutamkia kufunguliwa. Yahakash lahaka shantarabokosi lehenterere moshatiri makosia. Katika jina la Yesu natamka kukufungua sasa. Enenda, Bwana na haja na wewe kamtumikia. Katika jina la Yesu na kutamkia kufunguliwa sasa. Katika jina la Yesu enenda, Bwana na haja na wewe. Katika jina la Yesu na kutamkia kufunguliwa sasa. Neseketereboko sherebobosa nehema ntori abali setemasi lihikitia mando rava bosa. Kiu yako ya kutumika inashambuliwa na roho ya mzimu wa bibi, inashambuliwa na roho ya mzimu wa bibi unaopambana na nguvu ya kutumika. Kutaka unataka, ila kutenda inakusumbua. Sasa ninaagiza moto wa kuangamiza ile mizimu, wa kupiga zile roho zenye kushambulia utumishi. Naona moto huo, moto huo ukakate hivyo vifungo, ukakate hivyo vifungo. Inua mikono yako sasa. Yahakatamasaya, natamka mizimu shambulia mnaomfunga kwenye utumishi na piga achia isikiria babo. Nasema achia utumishi wake, nasema achia utumishi wake. Ndio, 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 ndio. Naona nguvu hiyo, naona nguvu hiyo, naona nguvu hiyo. Mizimu napigwa, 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 napigwa na nguvu leo, napigwa leo, napigwa leo, nayozuia utumishi wake, napigwa leo. Nasema achia, nasema achia, nasema achia kwa damu ya Yesu, nasema achia, nasema achia, achia kipawa chake, achia huduma yake, achia kipawa chake, achia huduma yake, achia kipawa chake, achia huduma yake, achia kipawa chake, achia huduma yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mizimu mnaopambana na utumishi ndani yake, piga achia, piga achia, piga achia, piga achia, piga achia, piga achia. Mizimu inayopambana na huduma yake, piga achia, piga achia. Mizimu inayopambana na huduma yake, piga achia. Mizimu inayopambana na huduma yako, piga achia, piga achia, piga achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rihi makosaya, katika jina la Yesu, madhabahu yote ya kimizimu, madhabahu yote ya bibi inayopambana na nia na shauri njema ndani yako, natamka funguka jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kiu yako kwa Mungu na ikatimilika katika jina la Yesu. Nataka kufungua maisha yako kuanzia sasa, wewe ni huru, nimekukomboa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Njoo hapa, njoo hapa. Sogea hapa. Nia unayo, shida ni nia kutumika. Ninatamka leo kwa mamlaka, kila walicholisha maisha yako nacho kiharibika, kila walicholisha maisha yako ndio moto ulao upite kwenye ile tumbo, upite kwenye ile tumbo. Nguvu za giza hazitasimama kwenye tumbo. Mwachie tu tumbo. Lihi kapaya sekete lihi tamaso kori ya babo. Moto ulao upite kwenye tumbo, Kwa jina la Yesu. Fire! Teketeza kila kilichokaa huku kisichostahili kwa damu ya Yesu. Ninaifungua nafsi yako upokee nguvu ya kushinda na ukatumike na vipawa vikaamke sawasawa na kiu yako. Bwana akutendee. Amen. Ninaona nikitamani sana, unapenda kuimba, unapenda kuimba. Sasa hivi utaanza kupata nyimbo. Ukipata nyimbo utaniona, utapata kwenye ndoto, utapata kwenye mawazo, utapata. Ukiwa na simu kubwa, rekodi utakachokisikia, kiimbe tu, alafu kila kitu kimekaa sawa. Kingine, tafuta muda wa maombi, wa kukaa kwenye maombi, na maombi haya utasimama na Isaya 58. Uwe na siku 3 za maombi. Siku hizi 3 ni kwa ajili ya ufufuo wa kazi. Isaya 58. Ukishatoka hapo, hiyo ndio gia ya kutokea. Ukimaliza tu maombi, katikati ya maombi utaanza kupokea. Bwana akubariki, pokea mafuta yako. Natamka kukuinua na kukufungua kwa ajili ya kazi ya Mungu, enenda ukamtumikia Bwana. Katika jina la Yesu nakufungua kwa ajili ya Bwana, enenda ukamtumikia. Katika jina la Yesu nakufungua kwa ajili ya kumtumikia Mungu, enenda ukamtumikia. Na katika jina la Yesu nakuinua. Lakini nyuma yako kuna utumishi mkubwa, na ninaona wewe ukiwa nguzo, ukiwa mrithi, ukiwa naona utawala, naona fimbo inatoka kwa baba yako inakuja kwako. Kwa hiyo utumishi nilipomfungua na ile fimbo, ule utawala ambao unatoka kwa baba yake kuja kwake, ule utumishi uwe halisi, na katika jina la Yesu ukatumike kwa nguvu na kwa ushindi. Amen. Kiitwa kwenye darasa la utumishi uwepo, sawa sawa, kuna mahali unaenda. Katika jina la Yesu nakutamkia kama ninavyokufungua, inuka ukamtumikie Mungu kwa jina la Yesu. Nakutamkia kukufungua kama nilivyoagizwa na Bwana, nenda ukamtumikie Mungu kwa jina la Yesu. Nakufungua ishiamantora baboshetemakasa lihita masokoria babo lihikata masaka rabo bobo. Ninasema shetani, huyu mtu si wako, huyu mtu si wako, huyu mtu si wako, huyu mtu si wako. Nasema huyu mtu si wako. Nasema mapepo hamna uhalali kwa binti huyu, hamna uhalali kwa binti huyu. Naona moto, naona moto, naona moto. Piga kila madhabahu. Ndio. Ishamantoria babo bosaya kwa damu ya Yesu. Mapepo hamna uhalali. Huyu sio wa kwenu, sio wa kwenu, sio wa kwenu, sio wa kwenu. Mwachie, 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 mwachie. Achia nafsi yake. Funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu. Funguka nafsi yako, funguka nafsi yako, funguka nafsi yako. Ndio, ndio, funguka. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. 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 Sema funguka. Sema funguka. Sema funguka. Maroho yanayomtumia. Yaani adui anatumia ufahamu wake, anatumia maisha yake. Leo tunamtoa kwenye kutumika, huyu ni wa Bwana. Katika damu ya Yesu napiga kila pepo la kiburi, napiga kila roho iliyobadilisha tabia, napiga kila nguvu ya kichawi. Toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo. Mwachie leo, mwachie leo, mwachie leo, mwachie leo, mwachie leo, mwachie leo, mwachie leo. Kwa jina la Yesu funguka. Ninatamka nimekufungua leo katika jina la Yesu. Nenda ukamtumikie Mungu.
Katika jina la Yesu natamka kufungua ili ukapate kumtumikia Mungu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, funguka, Bwana na haja nawe ukamtumikie. Katika jina la Yesu nakutamkia kufunguliwa. Katika jina la Yesu Kristo na kuinua leo, funguka ukamtumikie Bwana. Katika jina la Yesu na kufungua utumishi wako. Katika jina la Yesu inuka, katika jina la Yesu ukamtumikie Bwana. Mama yako ameenda wapi? Haya, baadaye mafuta ya Mungu yawe juu yako. Katika jina la Yesu nainua utumishi ulio ndani yako, funguka ukamtumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia kufungua utumishi ulio ndani yako katika jina la Yesu, funguka ukamtumikia Bwana. Katika jina la Yesu nafungua utumishi ulio ndani yako, funguka ukamtumikia Bwana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu nainua utumishi ulio ndani yako, funguka ukamtumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu funguka ukamtumikie Bwana, Bwana ana haja nawe. Katika jina la Yesu funguka ukamtumikie Bwana, Bwana ana haja nawe. Katika jina la Yesu funguka ukamtumikie Bwana, Bwana ana haja. Sema kwa damu ya Yesu tunaharibu upinzani, roho inayoshambulia kifua, koo lake na sauti, tunapiga hiyo ufalme na nguvu za giza ziachilie koo lake, kifua chake kwa damu ya Yesu. Tunaamuru sauti itoke ndani yake ile ambayo Bwana alikusudia. Katika jina la Yesu funguka, Bwana akakutumia kwa utukufu wake. Katika jina la Yesu na fungua kwa jina la Yesu, Bwana akakutumia kwa utukufu wake. Katika jina la Yesu nakufungua kwa jina la Yesu, Bwana akakutumia kwa utukufu wake. Katika jina la Yesu nakufungua kwa ajili ya utumishi, Bwana akutumia kwa utukufu wake. Rafiki yangu, Mungu anakuhitaji. Mungu anakuhitaji. Umesongwa kwenye mambo mawili. Kuna namna ambayo dunia inakutamanisha na kanisani kuna kutamanisha. Kaa upande mmoja, kaa upande wa Mungu, tumikia Mungu. Umenielewa? Tumikia Mungu. Hakikisha kuna kitu unafanya kanisani ili adui asikutumie vinginevyo. Sawa sawa. Kwa jina la Yesu pokea mafuta ya kusonga mbele. Katika jina la Yesu naachilia mafuta ya Roho Mtakatifu na kufungua kwa jina la Yesu ukamtumikia Bwana, kwa kuwa Bwana ana haja na wewe. Katika jina la Yesu na kutamkia kufunguliwa kwa jina la Yesu, funguka. Bwana ana haja nawe, pokea mafuta yake ukamtumikia. Katika jina la Yesu na kutamkia kufunguliwa, Bwana ana haja nawe ukamtumikia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu na kutamkia kufunguliwa katika jina la Yesu, Bwana akakutumia kwa utukufu wake. Katika jina la Yesu na kutamkia kufunguliwa. Njoo, njoo binti. Nilikuwa naomba dokta kama sijui atakuwepo. Dr. Mlai, nimeona binti huyu yuko kwenye mawindo. Kwa hiyo kuna mpango wa shetani kumharibia ndoto. Yuko kwenye mawindo. Nataka tumuombee adui asije akaua kwa kumuingiza kwenye dhambi na kuja kumuua maono na ile iliyoko ndani. Kwa jina la Yesu nainua utumishi wako na kufungua katika jina la Yesu. Saa hii na kutamkia, enenda ukafanikiwa ukamtumikia Mungu. Katika jina la Yesu na kufungua kwa jina la Yesu. Mafuta ya Mungu yawe juu yako ukamtumikie Mungu. Katika jina la Yesu na kufungua kwa jina la Yesu. Mafuta ya Mungu yawe juu yako ukamtumikie Mungu. Katika jina la Yesu na kufungua, mafuta ya Mungu yawe juu yako ukamtumikie Mungu. Katika jina la Yesu na kufungua kwa jina la Yesu, mafuta ya Mungu yawe juu yako ukamtumikie Mungu. Katika jina la Yesu na kufungua, mafuta ya Mungu yawe juu yako ukamtumikie Mungu. Katika jina la Yesu na kufungua, mafuta ya Mungu yawe juu yako ukamtumikie Mungu. Naomba niombee tu wa ibada ya kwanza, Kwa hiyo kama ukija ibada ya pili, subiri ibada ya pili ya kwako ili tukomboe wakati. Nitaomba kwa ajili yenu baadaye. Katika jina la Yesu na kutamkia mafuta ya Mungu, funguka ukamtumikia Mungu, na mafuta ya Mungu yawe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu na kufungua kwa jina la Yesu mafuta ya Mungu. Ishapaya sekete lehete masakaraho ikatoma sakarabo. Funguka, funguka, funguka kwa damu Yesu, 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 funguka kwa damu Yesu. Na piga kila pepo, piga kila ufalme wa giza. Nasema achia maisha yake, nasema achia maisha yake, wizi wa kwenu, piga uliobadilisha tabia yake, piga roho ya giza, piga kwa damu Yesu. Pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo achia, pepo achia, achia maisha yake. Nderebo, funguka kwa damu ya Yesu Kristo na kutamkia kufunguliwa. Bwana akakutumia kwa utukufu wake, na kuanzia leo hutatumika vinginevyo. Bwana badilisha na tabia yako, pokea mafuta ya ushindi katika jina la Yesu na kutamkia kufunguliwa. Bwana akakutumia kwa utukufu wake katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo na kutamkia kufunguliwa. Bwana akakutumia kwa utukufu wake katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo na kutamkia kufunguliwa ni asikiti. Na kutamkia kufunguliwa katika jina la Yesu. Bwana anaja nawe ukamtumikia katika jina la Yesu. Naomba mtamkie kumfutia maneno waliomnenea, fungulie kibali cha kupokea. Naona maneno usoni. Katika jina la Yesu na kutamkia kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukamtumikia Mungu kwa kibali kikubwa. Katika jina la Yesu na kutamkia kufunguliwa katika jina la Yesu. Bwana anaja nawe, pokea mafuta yake ukamtumikia katika jina la Yesu Kristo na kutamkia kufunguliwa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa pokea mafuta ya utumishi, Bwana akutumie kwa utukufu wake katika jina la Yesu Kristo na kutamkia kufunguliwa katika jina la Yesu. Bwana anaja nawe ukamtumikia katika jina la Yesu Kristo na kutamkia kufunguliwa, ukafunguliwe ukamtumikia Bwana aliye na haja nawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kutamkia kufunguliwa kwa jina la Yesu ukamtumikia Bwana, maana ana haja nawe. Rihipa yote nesha pete keshe na kutamkia kufunguliwa kwa jina la Yesu. Mafuta yake yawe juu yako, Bwana ana haja na wewe katika jina la Yesu. Na kutamkia kufunguliwa tangu sasa, mafuta yangu yawe juu yako, maana Bwana ana haja na wewe katika jina la Yesu. Na kutamkia kufunguliwa, Bwana akakutumia kwa utukufu wake katika jina la Yesu. Na kutamkia kufunguliwa, Bwana ana haja nawe ukamtumikia katika jina la Yesu. Na kutamkia kufunguliwa, Bwana ana haja nawe ukamtumikia katika jina la Yesu. Na kutamkia kufunguliwa, Bwana ana haja nawe ukamtumikia katika jina la Yesu. Na kutamkia kufunguliwa, Bwana ana haja nawe ukamtumikia kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo na kutamkia ufunguliwe, Bwana ana haja nawe ukamtumikia katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ufunguliwe, Bwana ana haja nawe ukamtumikia katika jina la Yesu. Na kutamkia ufunguliwe, Bwana ana haja nawe umtumikie katika jina la Yesu. Na kutamkia kutenda lilo jema unatenda, lakini huwezi kutenda lile unalotaka kulitenda. Unapotaka kufanya kitu cha kimungu umesongwa sana. Leo natamka napo kufungua, anza kufanya kile ambacho Mungu aliweka ndani yako ukifanya, na usisitesite kufanya kazi ya Mungu, maana ndani ya wito wa Mungu hakuna majuto. Na kutamkia Bwana amekufungua na mafuta ya Mungu yawe juu yako ukamtumikie kwa jina la Yesu. Na kutamkia kukufungua kwa jina la Yesu. Mashekete masaka. Nataka uombe naye roho ya magonjwa, roho ya magonjwa na mashambulizi. Nafsi yake iko mawindoni, yani roho ya magonjwa na mashambulizi. Haelekei vizuri, hayuko kwenye eneo salama. Muombe Mungu afanye.
Katika jina la Yesu na kufungua kwa jina la Yesu. Bwana akakutumia kwa utukufu wake. Katika jina la Yesu na kufungua kwa jina la Yesu. Bwana akakutumia kwa utukufu wake. Katika jina la Yesu na kufungua kuanzia leo, Bwana na haja nawe akakutumia kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu na kufungua leo, Bwana na haja nawe akakutumia kwa utukufu wake. Katika jina la Yesu na kufungua leo, Bwana na haja nawe ukamtumikia kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, utajiri uko kwako. Kuna namna ambayo naona umeingia ndani yako, ile kuzingatia moyoni, unapenda kumtolea Mungu, si ndio? Unapenda kumtolea Mungu, umezingatia. Sasa Bwana amesema kwa sababu umezingatia, utajiri unakuja kwako. Katika jina la Yesu, enenda ukafanikiwe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana ana haja nawe, nimekupaka mafuta, enenda ukafanikiwe. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana ana haja nawe, nimekupaka mafuta, uende ukafanikiwe. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana ana haja nawe, nimekupaka mafuta, uende ukafanikiwe. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo natamka kukufungua leo kwa jina la Yesu na kuachilia Bwana akakutumia kwa utukufu wake katika jina la Yesu Kristo. Basi nataka nikaribishe mzee aombe. Okay. Sasa usione tunaombea na mpira kanisani. Yuko wapi Abel? Abel yuko wapi? Njoo hapa. Huyu ni mchezaji, mmemuona ni mchezaji. Kwa mkija mkimuona yuko kwenye timu huko anacheza. Ni kitu ameitiwa kabisa, kiko ndani. Haleluya. Sasa ninapoweka mpira huu wakfu, na wewe sasa nakuweka wakfu, ni mchezaji wa kwanza kanisani. Na leo nakufungua uende ukapate kibali. Utacheza, utaenda sana. Mungu akakutumia kwa utukufu wake. Wewe shika hii mpira, shika na pampi yake, wewe shika hapa. Njoo. Huu mpira ni watoto wamenunuliwa kwa ajili ya kufanya michezo, lakini nimemshika mwenye hicho kipawa ndani. Sema amen. Sema amen. Kwa mkimkuta anacheza mpira msije mkasema hayuko kiroho, maana mpira nao ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na usilazimishe kila mtu afanye kile unachofanya. Acha mtu afanye kile Mungu amekusudia afanye. Geukia huko. Baba, kwa jina la Yesu, huu ni mpira ambao kuna mtu ameutoa kwa ajili ya watoto kucheza na pampu yake, lakini mwanao pia umeweka kipawa cha kucheza ndani yake. Na kama nilivyofungua nafasi ya utumishi, nami nimekufungua pia leo kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ukatumike kwenye hicho kipawa, TV zikakuangalia, mitandao mbalimbali ikakuone kwenye viwango katika jina la Yesu. Na visiishie Tanzania, uende mpaka nje ya nchi ukacheze kwenye timu za kimataifa. Amen. Umefunguka. Na mpira huu umewekwa wakfu. Amen. Haleluya. Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Haleluya. Wale wainjilisti sema amen. Wale wakwenda kuinjilisti sema amen. Leo tuko Mshono.